Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya ZUCHU bwana kuna video hapa imeweza kupostiwa ZUCHU akiwa anacheza, unaona bwana anatikisa wowowo na nini, watu wanasema kwamba ZUCHU hana kalio wala hana kifua. Unaona bwana, so yeah. Komenti za watu ni nyingi kweli kweli baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ZUCHU ni mzuri bwana, ana umbo namba 8. Huyu akaja akasema tutiane moyo tu kwa maneno hayo hayo, lakini huyu mdada ni mbaya sana. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe unajiona uko romantic kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi, basi follow page hii. Okay. Yakaja akasema kwamba she is Muslim. Anasema kwamba lakini kwa nini anakuwa hivi? Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mzanzibari siku hizi chupi marufuku. Yakaja akasema kwamba hilo chuchu liwekewe virutubisho jamani. Yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi eti jamani, eti ana sickle cell. Kwa sababu kwamba hapo anataka akutoe block. Yakaja akasema kwamba nimekumbuka kumweka kibunzi asije akaharibu hali ya hewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi mwembamba lakini wowowo linaonekana na kiuno kinaonekana. Anasema sasa we mwenzetu, paja, wowowo, kiuno vyote viko sawa kweli? Kwamba huyu hapa anasema kwamba yeye ni mwembamba lakini kila kitu kimejigawa, kiko mahala pake. Kiuno kinaonekana kiko mahala pake, paja liko mahala pake, wowowo liko mahala pake, lakini ZUCHU kiuno, paja na wowowo vyote vinalingana. Yakaja akasema kwamba mi mwembamba lakini okay, amerudia comment kwa sababu kwamba huo mwingine pia akaja akasema Mungu da mdomo wangu koma jamani. Mungu mdomo wangu koma jamani. Yakaja akasema kwamba sisi tunasubiri wimbo mpya. Anasema kwamba leo hajavaa mattress. Yakaja akasema kwamba anajichetua, ajue tumesahau mchezo wake. Mwingine pia akaja akasema mbona kama kila siku anazidi kupungua jamani. Kwa sababu kwamba DIAMOND hapo kafuata chuchu tu. Kwa sababu kwamba DIAMOND kachuma we sasa kaacha mboga, kachuma majani. Yakaja akasema jamani mwacheni mtoto, mtoto wa wenyewe please. Anasema kwamba si kwa kumwandama hivyo, ZUCHU ni mzuri jamani. Alafu acheni makasiriko, Mungu anawaona. Kwa sababu kwamba mbona makalio yameachia hiyo. Na akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anajichosha tu kutuaminisha yuko penzini kimoyomoyo, matukio yameshamzidia, ni vile hana jinsi. Yakaja akasema kwamba ila bro sio hivyo, huyu ni mwembamba kama waya ya kuchanjia do. Mwingine pia akaja akasema kwamba huko nyumbani mbona Huyu akaja akasema kwamba hapo kifuani saa 6 ila ya kugeuza siku. Huyu mwingine pia akaja akasema leo ndo nimejua umbo namba 8 ni kitu gani jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu kucheza zero kabisa, kakauka kama kakauka kaukau. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huo ni unafiki Pro Max, ZUCHU sio mzuri. Kwa sababu kwamba ila jamani muogopeni Mungu jamani, kiukweli Mungu atusaidie. DIAMOND amemharibu sana huyu mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba kongoro ya DIAMOND Platnumz, yani DIAMOND Platnumz ni mwehu kweli kweli. Yani anaacha kina Tanasha Donna Oketch anaenda kwa mtu kama huyo. Mungu nisaidie. Mtu kama Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani bongo nyinyi bwana. Yani ya hiyo tight ingelikuwa okay, naandika kidogo mambo yasiyoeleweka. Huyu akaja akasema kwamba anatingisha nini hapo jamani, mbona sielewi. Mwingine pia akaja akasema acha ujinga, ana uzuri gani? Hana uzuri wowote. Anasema basi simba akikosa nyama anakula hata nyasi. DIAMOND Platnumz alikosa mwanamke akaamua kuwa hata na ZUCHU. Yakaja akasema kweli kabisa, anasema hiyo ya Dezo very cheap. Kwamba bwana DIAMOND Platnumz alienda kwa ZUCHU wa Dezo alafu yuko cheap. Yakaja akasema kwamba da, kwa hiyo hapo mlango wa nyuma uko wazi. Na mwingine pia akaja akasema kwamba oh, dada wa taifa jamani, kwa hii taarifa hapana. Yakaja akasema ila Zoom nafiki. Yakaja akasema hicho kitako Haya bwana, Mange Kimambi alitoa taarifa za ajabu sana, watu naona wamezingangania hapa kwa sababu kwamba unafiki huu jamani. Haya sawa, tumekubali anaumbwa namba 8. Akaja akasema acha unafiki wewe, hebu sema ukweli. Kwa sababu kwamba mnafiki mkubwa wewe, anaumbwa namba 8. Kwa sababu kwamba ila jamani huo ni ukorofi. Kwa sababu kwamba zambi zingine jamani zipite moto sijaumbiwa mimi. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz naye sijui ana laana gani jamani, kwenda kumwacha Tanasha Donna Oketch kuja kuangukia hapa. Anasema pole zake. Sasa huyu bila makeup si mtu anakimbia kabisa. Akaja akasema hakuna demu mbovu Tanzania kama Zuchu. Akaja akasema kwamba na wewe hapo jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani kame haya bwana, kwamba nyuma hakuna tena kitu. Akaja akasema kwamba da Chibu kaacha. Akaja akasema kwamba huyu hata si Muislamu atakufa vibaya huyu. Yani mama yako badala atubu amuombee atulie aweze kuolewa, atoe sadaka afute maovu. Anasema kwamba yeye anasapoti binti yake, yuko uchi kabisa namna hii, na mama yake ana like video zake. Anasema Khadija Kopa na kizazi chako Mungu awasimamie. Anasema mmepotoka kiukweli. Anasema kwamba huo ndo kweli, rudini kwa Allah. Akaja akasema kwamba Allah atuongoze sote, ila sio hali ya kumhukumu mtu mwenye kutoa hukumu ni Allah pekee. Kila mwanadamu huteleza, ni jukumu letu kuongozana. Allah atuongoze insha Allah kama umma bora. Akaja akasema maskini wowowo hakuna kabisa. Akaja akasema kwamba huwezi amini Diamond Platnumz halali wala maji hayanyweki bila kumuona Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, nimecheka jamani, sema anajiamini kweli kweli na tukalio twake. Akaja akasema wanaume jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba paja na kalio ni sawa.